Mambo vipi Tanzania? Francis hapa kutoka Tech Africa, na kama kawaida ya channel yetu tunakuletea video kila wiki kuhusu bidhaa za teknolojia kama vile kompyuta, simu, laptop na vitu mbalimbali. Na leo tunakwenda kuangalia bidhaa mpya kabisa kutoka kampuni ya Apple ambazo zinaitwa ni Apple AirPods. Sasa kama unafahamu, kabla ya Apple kutoa AirPods hizi tulikuwa tunatumia headphones za kawaida za cable hizi. Hizi headphones ni nzuri na watu wengi sana wanazifahamu, lakini zina changamoto yake moja. Changamoto yake moja ni kwamba ni za cable, zina waya. Alafu headphones zenye waya kama kawaida tunafahamu ni rahisi sana kukatika. Ni rahisi sana kukatika, na pia mfano umeweka mfukoni zikikunjamana, kuanza kuchambua mpaka usikize mziki mwanangu, wewe utachambua muda mrefu sana. Au kama unataka upokee simu, cable yote imejikunja kunja, ni ngumu sana kufanyaje? Ni ngumu sana kuanza kutoa na kupokea simu yako. Kwa hiyo Apple wametuletea Apple AirPods, ni headphones mpya kutoka kampuni ya Apple ambazo zinafanya kazi na simu ya iPhone na simu nyingine, lakini tutaangalia kwa undani zaidi jinsi gani zinafanya kazi na faida zake na hasara zake, na je kama nakushauri ununue au usinunue. Lakini kabla hujaenda mbali, ningependa basi uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii. Kama wewe ni fan wa channel yetu hii, unaweza ukabonyeza like button mara moja hapo, na pia kumbuka ukisubscribe usisahau kubonyeza notification bar, ile notification bell, ile kengele, ili uweze kupata kila update tunazotoa kwa ajili ya nini? Kila update tunazotoa kwenye channel yetu hii. Pia unaweza ukashare video hii kwa marafiki zako, bonyeza like. Karibu sana na twende basi moja kwa moja. Na tutaanza kwa kufungua box letu hili. Ni raha sana kufungua bidhaa za Apple. Ukifungua, ukislide tu kitu kinashuka chenyewe. Ukifungua bidhaa yote ile ya Apple, lazima ukutane na manual book imeandikwa Designed by Apple in California, na hii inatuonyesha kwamba ni bidhaa halisi ya Apple. Na ndani ya booklet yetu hii tuna manual book hapa nzuri kabisa, inakuonyesha maelezo yote kuhusiana na Apple AirPods. Nitakuonyesha kwa karibu, utaiona ni nzuri, maelezo yote yako hapo. Ndani tuna nini? Tuna maelezo mengine kadhaa ambayo sintayasoma kwa sasa. Ndani ya box ukiangalia hapo utaona kuna maelezo kadhaa kwenye box, imeandika email number, vitu mbalimbali kuhusiana na bidhaa yetu. Lakini ndani sasa tunakutana na kitu chenyewe kama unavyokiona hapo. Tunaifungua kimtindo. Of course nilishafungua, ni ya kwangu, nilikuwa natumia kwa ajili ya kufanya review, kwa hiyo nilishaifungua tayari, usishangae. Kwa hiyo hii hapa ndio Apple AirPods yetu yenyewe. Ni kadogo sana. Ni kadogo sana kama unavyokaona, lakini ukifungua ndani unaona headphones zetu zenyewe zile pale ndani unaziona zimekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo basi tuende tukaangalie, unaona kabisa kwamba tukifungua kwenye kimkebe chetu hichi kinaitwa case ya kushikilia AirPods, utaona headphones zetu hizi hapa. Ndani kuna ka LED, kuna kataa kanawaka hapa kuonyesha kwamba kuna case ina charge ya kutosha na AirPods zimekuwa charged. Kwa hiyo AirPods, kitu kimoja ambacho watu wengi wanasema kwamba ni changamoto kwa hizi ni kwamba muonekano. Kama ukiangalia AirPods hizi zimefanana kabisa na ni kama vile waliamua kukata tu waya. Ukiangalia kwa haraka haraka ni kama vile walikata tu waya kwenye hii hapa, lakini sio kweli. Hizi hapa ndani zina battery, zina sensors, sensor mbalimbali, zina microphone, ambapo hizi hapa zina, hizi ni speaker tu peke yake iko ndani hapa. Kwa hiyo ndio maana kuna tofauti kidogo kwenye, kuna ukubwa kidogo, tofauti ya ukubwa kidogo. Na kwa hiyo basi hizi hapa zina hizi AirPods zina vitu vingi ambavyo zile za kawaida hazina. Hizi hapa zinaitwa AirPods, zile zinaitwa EarPods. Kuna tofauti kidogo hapo. Kwa hiyo kama kawaida unafungua AirPods zako, unatoa, unaweka sikioni moja ya kwanza, unatoa nyingine unaweka sikioni, na hivi ndivyo zinavyoonekana. Kuna watu wanasema inachekesha, ni kama vile miswaki inatoka masikioni, lakini kiukweli hapana. Mimi nafikiri ni nzuri na zinakaa kwenye masikio karibia yote. Ila sometimes kuna watu baadhi masikio labda ni madogo zaidi kidogo au makubwa kidogo. Kwa hiyo kwa watu wachache kama hao watatusamea, lakini zinakaa vizuri kabisa hizi. Sasa sauti ikoje? Zina sauti nzuri. AirPods zina sauti nzuri. Kwa mimi binafsi nilivyoona zina sauti nzuri, na ukilinganisha na zile EarPods za waya zile za mwanzo, nafikiri zina sauti nzuri zaidi kuliko zile. Na faida yake moja kubwa ni hii hapa. Kila AirPod moja ina betri. Ina betri ndani kwa hapa, kuna betri iko ndani hapa. Na hii betri ukizichomeka kwenye hii case, hii case inafanya kuchaji. Ukiangalia hapa kuna tundu letu la chaja, unachomeka lightning cable ya iPhone kawaida unachaji, na inachukua muda mchache sana kujaa. Na hii hapa ukichaji, ukichomeka AirPods zako ndani, ukichomeka hivi zinakuwa zinachaji. Ukichomeka pap zinakuwa zinachaji. Kwa hiyo ukiweka umefunga labda umeweka mfukoni, zinaendelea kujichaji. Na ukitoa zinachaji haraka sana, zinachaji haraka sana, utakuta zimeshajaa.
Na ukizivaa hizi unaweza kusikiliza kwa masaa 5 mfululizo mpaka uhitaji kuzichaji tena. Kwa hiyo zinakaa chaji masaa 5 mfululizo mpaka ufanyaje, uhitaji kuzichaji tena. Lakini faida ni kwamba kila unapozirudisha kwenye case, kila unapozirudisha kwenye mkebe wake huu, zinakuwa zinajichaji. Kila unaporudisha zinakuwa zinajichaji. Kwa hiyo hamna siku utasema eti kwamba hizi AirPods zimesha chaji, hapana. Ukienda kulala usiku na unachomeka nini? Unachomeka kwenye chaji mkebe, na hichi mkebe kinakaa chaji hadi siku 3 hadi 4 kulingana na matumizi yako. Kwa hiyo unaona kwamba swala la kuchaji halisumbui kabisa hata kidogo, unaona. Kwa hiyo faida nyingine nzuri ni kwamba hizi zina microphone kwa ajili ya kupiga simu. Zina microphone nzuri na microphone yake ina nasa kweli. Kwa hiyo kila moja imewekwa microphone. Kwa hiyo wakati unaongea na simu, sauti inatoka inaenda pande zote mbili. Sauti inaenda pande zote mbili na ni rahisi zaidi mtu kufanyaje kukusikia. Na kwa mfano simu imepigwa, ulikuja ziweka masikioni bado. Simu imepigwa labda unataka kuongea kwa kutumia AirPods. Ukizitoa tu kuweka masikioni, automatically zina connect kwenye simu, ukidouble tap unapokea simu yako, unaanza kuongea. Hizi AirPods zina uwezo wa connect umbali mrefu kweli. Nimejaribu siku moja, niko nafanya kazi zangu nje, nikaacha simu ndani ikiwa ina charge, nikaa nafanya mambo yangu ndani ya nyumba, nazunguka mpaka upande wa pili wa nyumba kutoka nje kabisa, zina connect bila shida yoyote. Kama mita 15 hivi, 12, unazunguka kote, hazikati sauti, hazisumbui. Unaona eh? Kwa hiyo zinasaidia sana, ni nzuri, unaacha simu mbali, unafanya mambo yako, huhitaji kutembea nayo. Lakini pia hizi AirPods kwa mtu ambaye anavaa suti, hebu imagine kwa mfano umevaa suti yako nzuri, alafu unataka usikilize muziki. Unavaa suti, manyaa yanapita yanapanda kwenye suti mpaka huko, hapana, haivutii. Ukiwa na AirPods umevaa suti, na ndio maana ukiangalia wacheza mpira wengi wale wakubwa na mastaa wanatumia AirPods kwa sababu akivaa suti yake labda yuko kwenye gari anachomeka tu AirPods masikioni, hakuna haja ya afanyaje nyaya, hakuna nyaya zinazopita kwenye suti, haisumbui, unaona. Kwa hiyo AirPods zinasaidia sana, ni nzuri na ndio future, huko ndo tunakwenda, ni future ya wireless kama Apple wanavyosema. Kwa hiyo basi nitakwenda kuonyesha jinsi gani hizi AirPods zinafanya kazi na jinsi gani zilivyo rahisi kuconnect kwenye simu yako, tofauti kabisa na headphones zingine zote zile za Bluetooth. Ni rahisi sana kuconnect kwenye simu yako. Angalia, nikifungua tu hivi automatically kwenye simu yangu itafanyaje? Zitaonekana, itaniambia kwamba these are not your AirPods, sio AirPods zako. Je, unataka connect? Nitasema ndio. Kwa hiyo nasema connect. Nikisema connect inaniambia hold the button. Kuna hii button hapa nyuma, nitaibonyeza hii button, nitashikilia. Nikishikilia kwa sekunde kadhaa tu nitashikilia, na baada ya hapo itaniambia connect, naachilia, tayari imesha connect. Unaona? Hapo umemaliza. Huhitaji connect tena. Kwa hiyo kila siku nikija nikifungua tu hivi, automatically itaonyesha AirPods zangu, itanionyesha hizo hapo, itaonyesha amount ya charge iliyoko. Ni rahisi sana kutumia, rahisi sana. Haya, kwa hiyo automatically kila nikitaka kuna hata simu nyingine, nikija simu ya mtu mwingine na connect na ni rahisi. Kwa nini inakuwa ni rahisi hivi? Kwa sababu ndani ya hizi AirPods kuna kitu kinaitwa W1 chip. W1 chip ni processor special ambayo Apple ametengeneza kwa ajili ya hizi AirPods kurahisisha kuconnect kwenye simu yako. Unafahamu simu za kawaida zilivyo. Ngoja nikuonyeshe mfano kwenye upande wa Android inavyokuwa. Kwa simu za Android, kwa mfano niko na Samsung J5 hapa. Kwa upande wa Android huwezi pata kitu kama hicho. Nikisema ni connect kwenye Samsung hapa, nikifungua, nafungua kama kawaida, kwenye iPhone yangu itaonekana, lakini hapa haiwezi fanyaje? Hapa haiwezi kuonekana. Kwa nini? Kwa sababu hii processor iliko ndani ya AirPods imedesigniwa kufanya kazi specifically na simu za iPhone au kompyuta za Apple, kwamba ile processor ina uwezo wa kuongea tu na simu za iPhone ili kuweza kufanyaje, kurahisisha namna ya kuconnect. Kwa hiyo kwa simu kama za Android unaweza kutumia bado AirPods, ila kuna vitu vingi sana utavimisi. Kuconnect kwanza itabidi upitie kwenye settings za kawaida za Android za kawaida. Kwa hiyo kwa simu za Android utahitaji kwenda kwenye setting kama kawaida, itabidi uende kwenye Bluetooth, itabidi utafute kwa mfano nitashikilia hapa, itabidi ubonyeze ushikilie kwanza hapa mpaka iwake nyeupe. Kisha waka nyeupe hapo ndani, utakuja utatafuta nini? Utatafuta headphones hii hapa imeandikwa Tech Africa AirPods kawaida, utazibonyeza, utaconnect kawaida, itachukua muda connect kidogo, alafu itakuwa tayari itakuwa connected, sawa. Lakini nikitumia matumizi ya kwenye iPhone na kwenye Android ni tofauti kabisa, kwa sababu hapa nitaweza kusikiliza muziki peke yake, sitaweza kupokea simu, sitaweza kutumia controls zilizowekwa hapa kama kwenye iPhone. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana, kwa sababu zilidesigniwa specifically kutumika kwenye simu za iPhone au bidhaa za Apple. Kwa hiyo ukisha connect AirPods zako kwenye simu yako hivi kwenye iPhone, unaweza ukaamua, inakupa option kwenda kwenye Bluetooth, ukienda kwenye Bluetooth settings, alafu hapa kwenye Kwenye AirPods inakupa option ya kuchagua kwamba upande wa kushoto niki double tap upande wa kushoto ifanye nini na niki double tap upande wa kulia ifanye nini. Kwa hiyo hizo ni option ambazo hupati kwenye headphones za waya za kawaida na huwezi kupata hizi option kwenye simu za Android, unapata kwenye simu za iPhone peke yake au iPods na kompyuta kama za Mac vile. Kwa hiyo mimi naamua hapa kwenye left, kwenye upande wa kwenye AirPods upande wa kushoto, naamua hiyo inafanyaje? Hiyo ina play na kupause muziki. Unaona? Alafu narudi nasema kwenye upande wa kulia iwe inaenda nini? Inaenda next track, kwamba iende wimbo unaofuata ni kila nikibonyeza. Kwa hiyo nikirudi sasa hivi nikianza kuplay wimbo wangu, kwa mfano na play wimbo hapo, niki double tap unaona ina play muziki. Umeona? Haya, nikisema labda wimbo sijapata hata niende next, nabonyeza mara mbili tu inaenda wimbo next. Nikitaka kupause nabonyeza mara mbili inaenda ina pause. Lakini feature nzuri zaidi ya hizi AirPods ambayo ni kitu kizuri sana ni mfano labda tuseme okay, kuna mtu anaongea na mimi, labda anatembea njiani, mtu akataka kuongea na mimi. Nikitoa headphone moja masikioni hivi, wimbo una pause automatically. Kwamba inajua huyu mtu anataka kuongea na mtu, hataki kusikiliza muziki kwa sasa hivi. Nikitoa tu inafanya ina pause. Nikirudishia tu sikioni inaanza kucheza. Unaelewa? Sasa hizi zote kupause, ku double tap hupati kwenye simu ya Android, unapata kwenye simu za iPhone peke yake kwa sababu ya ile processor ambayo imewekwa ndani ya hizi headphones. Kwa hiyo kwa maana nyingine unaweza kusema hizi headphones ni smart headphones, ni smart earphones. Unaona? Zinatambua kwamba huyu mtu anataka kusikiliza muziki, zinatambua kwamba sasa hivi mtu anataka kusikiliza muziki, unaona? Kwa hiyo nini basi tuseme mwisho baada ya kuangalia hizi AirPods? Kwanza ni nzuri, umeona zina sifa nzuri sana, ni rahisi kutumia, zina muziki mzuri, ni rahisi kuongea na simu, alafu pia zinadumu muda mrefu sana kwa sababu hazina nyaya, kwa hiyo hazikatiki ovyo. Lakini sasa changamoto tuangalie upande wa changamoto. Kuna changamoto kadhaa ambazo zinakuja na hizi AirPods. Kwanza bei. Bei iko juu. Bei yake kwa sasa hivi kwenye website ya Apple ukienda ni dola 159. Hiyo ni kwenye website ya Apple. Maana yake ni kama huko Marekani au nchi ambazo zina Apple Store, haujazifikisha bado hapa Tanzania. Dola 159 ni kama kwenye ni sana 360,000 na kitu hivi za Kitanzania. Ambapo kwa Mtanzania wa kawaida kama mimi au wewe ni ghali kidogo. Unaona? Sio kila mtu ataweza kununua hizi. Kwa hiyo bei yake iko juu kidogo. Kama ungeweza kupunguza bei kidogo ingekuwa vizuri zaidi. Kitu cha pili, kwa sababu ya udogo wake na kwa sababu ya hizi zilivyo ndogo, kama hazikai vizuri kwenye masikio yako, unaweza ukajikuta umepoteza, ukadondosha ukapoteza. Ukipoteza kimoja, maana yake unabakiwa na moja tu. Na kununua nyingine moja ni kama dola 70, dola 60 kununua nyingine moja tu peke yake ya AirPod kama hii. Kwa hiyo tunaangalia bado kuna hiyo hatari ya kupoteza, kitu kama hicho, pia kuibiwa na vitu kama hivyo. Lakini kwa ukweli ni nzuri sana. Changamoto nyingine moja ambayo tunapata ni kwamba kwa mtu kama wa Android ambaye hatumii iPhone, mtu wa Android anapata shida, hawezi kuzitumia akaenjoy akasikia raha kama mtu ambaye anapata iPhone, kwa sababu zile controls za kudouble tap, ku pause na kuplay kwenda next muziki, au ku double tap kupokea simu, au ku double tap kukata simu, mtu hawezi zipata mtu wa Android zote hizo. Unaona, ni kwa mtu wa Apple peke yake. Kwa hiyo kama mtu hauna iPhone, maana yake huwezi kuzitumia. Kwa hiyo mwisho kabisa basi, tusemeje, hizi headphones ni nzuri. Kama unaweza kuzinunua, ningekushauri ununue kama una iPhone. Kwa mtu mwenye iPhone ninashauri sana, kwa sababu kwanza ni nzuri kwa mazoezi, ukiwa unakimbia hazitoki masikioni, hauhangaiki na manyaya kufungua fungua nyaya na kufanya nini, unakimbia ziko masikioni hazitoki. Kama ni mtu wa mazoezi ukawa na hizi AirPods alafu ukawa na Apple Watch, inafanya kazi vizuri kwa sababu unaweza kuplay muziki kwenye Apple Watch moja kwa moja kwenye AirPods bila kuhitaji kukimbia na simu wakati wa mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwisho kabisa niseme tu kwamba ni nzuri. Kama unaweza kushindana na hiyo bei yake, unaweza ukazichukua, ni nzuri sana, zinadumu muda mrefu. Nimekuwa nazo hizi kwa mwaka na nusu sasa hivi na hazijanisumbua hata siku moja. Nazipenda sana. Naweza kushauri ukachukua kama utaweza ku afford hiyo bei yake. Kwa hiyo basi mwisho kabisa nipende kukushukuru kwa kuangalia mpaka hapa mwisho. Umekaa nami muda mrefu, nashukuru sana. Usisahau kusubscribe, kubonyeza button ya subscribe hapo ili uweze kunisupport mimi na pia uweze kupata updates kila tunapoweka video nyingine mpya. Na ukisha subscribe usisahau kubonyeza notification bell, ile kengele, ili uweze kupata notification kila video mpya inapoingia. Usisahau kunifuata Instagram tuweze kukaa pamoja pale na kuangalia vitu mbalimbali. Usisahau kunicheki Twitter pia tuweze kuchati kama una swali, kama una kitu chochote unataka kujua kuhusu teknolojia, simu, smartphone, kompyuta, kila kitu mpaka magari, nicheki, tutaweza kuwasiliana zaidi. Asante sana kwa kuangalia na mpaka wakati mwingine, peace.